Takriban wakulima 1,500 wa kilimo kidogo kaunti ya Migori wamenufaika kutokana na mpango wa kilimo cha kukabiliana na kiangazi kinacholenga kunufaisha maeneo kame. Mpango huu unaofadhiliwa na shirika la chakula na kilimo FAO kwa ushirikiano na wakfu wa First Bridge unalenga kuwapiga jeki wakulima kwa kuwasilisha tani 250 za chakula cha mifugo pamoja na vyakula vingine vinavyostahimili kiangazi.
Idwaro gimoro ang' itime sano to sani Governor Chalo. The World Food and Agricultural Organization agreed to look for resources to fund some of the areas that are in dire need. Today, we are gathered here to mitigate both drought and El Nino. As a form of mitigation for drought, the World Food Agriculture and Organization, through First Bridge Foundation, has brought to our people several tons of animal feeds, particularly animals that are now giving milk to our people.
We did the evaluation and monitoring, and even after giving them this feed, we'll again go and get the data for increment in milk production. We also incorporate each family that we have given both seeds and the animal feeds. We give them 12,000 Kenya shillings on their phone. We don't give them cash, we send to their phone, so it goes direct to the people who should deserve to get this money.
Zaidi ya nusu ya wanawake kaunti ya Kiambu wanauza